Miaka miwili iliyopita tulishawahi kupata changamoto hasa juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Liwe funzo kwa DAWASA kuendelea kushirikiana na watu wa bonde la Wami Ruvu, lakini pia kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa Dar es Salaam, kwa wa Pwani, lakini na mkoa wa Morogoro, kuhakikisha mto Ruvu hauendelee kuvamiwa, ili kuhakikisha kwamba ile flow ya maji inaendelea kuwa ya uhakika na wana Dar es Salaam waendelee kupata huduma maji safi, wana Pwani waendelee kupata huduma maji safi na salama, na kwa ushirikiano wa karibu na ushirikishwaji, ili kuhakikisha kwamba hatupati taharuki ya aina yoyote na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji safi. Kama wizara tulitoa maelekezo, leo tumekuja kufuatilia yale maelekezo ambayo tuliyatoa kwa DAWASA. Napata faraja nikiwa na katibu mkuu na management ya wizara kwamba hali kwenye mitambo inaridhisha. Kwa hiyo kikubwa katika hali hii ya mitambo, maelekezo ambayo tunawapa DAWASA watoe maji ya uhakika kwa wananchi, sababu maeneo kama Dar es Salaam ni maeneo kwa maana ya jiji la kibiashara kishirikiana na Pwani. Kwa hiyo swala la maji, lazima maji wanayopata yawe ya uhakika. Kwa hiyo yapo marekebisho makubwa yamefanyika, lakini kuna pampu nyingine mpya ambazo za kisasa ambazo tumeziagiza hivi karibuni watazipata. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha wana Dar es Salaam, wana Pwani wanapata maji ya uhakika, na Wizara ya Maji itaendelea kuwa karibu na DAWASA kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano na support ili kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam na wana Pwani wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama.
Wanapwani na wanakibaha pia Mheshimiwa nikupongeze kwa miaka hii mitano ambayo unaenda ukimaliza. Sisi kwa upande wa Kibaha mjini tulikuwa tuna maunganisho 18,000, sasa hivi tuna maunganisho 36,000. Ina maana tumeongeza kwa karibu kwa 100%. Na unafahamu kwamba unganisho moja nafikiri ni watu kama 6. Kwa hiyo maunganisho 18,000 ninazungumza watu 100,000 nao wamepata maji. Na ikatuwezesha kutoka 66% Kibaha mjini sasa hivi tuko 93%. Lakini Kibaha vijijini tulikuwa 69%, sasa hivi tumefika 80%, 82. Kwa hiyo tunakupongeza sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mingi ambayo ameleta, na kama unaona namba zinaongea, watu wengi wamefikiwa na maji.
Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza wafanyakazi wa DAWASA hawa ambao wanaohusika na masuala mazima ya mitambo. Kiukweli wametuheshimisha sisi viongozi, wamefanya kazi yao vizuri, wamezingatia profession, ndio maana unaona maji ya nini hayamwagiki, na maana walizingatia maelekezo ambayo sisi kama wizara tuliyatoa. Wale wataalamu wenzangu katika mamlaka zote za maji ikiwemo DAWASA ambako maji haya yanaelekea, tunatakiwa tujitahidi kupunguza mivujo ya maji na kusimamia huduma hii ili kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma ambayo walikuwa wanaitarajia, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji.
Naomba tu niwahakikishie tu kwamba maelekezo hayo tumeyapokea na tunaendelea kuyasimamia katika utekelezaji wake kuweza kuhakikisha kwamba mitambo yetu inakuwa iko vizuri na kuweza kuzalisha maji katika kiwango kinachotakiwa. Lakini nichukue vile vile niwashukuru wenzetu nao wa TANESCO kwa sababu katika swala la uboreshaji wa huduma ya maji pamoja na kuwepo kwa mitambo kuna swala nako la umeme. Nako tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa, wameboresha katika eneo la upande wa mitambo ya umeme na ambayo kimsingi nayo inasaidia kuweza kuzalisha maji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada zote kwa wenzetu wa Wizara ya Nishati kupitia TANESCO kwa kazi kubwa ambayo nayo wameipata. Sisi tuhakikishie tu wananchi kwamba katika kipindi hiki kwa kiwango hichi ambacho kilichopo tunaendelea kuhakikisha kwamba tutazalisha maji kuweza kutosheleza katika kipindi hiki tunachokwenda, kusudi kuweza kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wanapata huduma ya maji safi na salama.